Wanachama wa CTI, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, niseme itifaki imezingatiwa. Waheshimiwa ndugu zangu wenye viwanda, kwanza ni kwa heshima kubwa kuwashukuru sana kwa kunikaribisha nije nishiriki nanyi katika siku hii muhimu ya utoaji wa tuzo kwa watu wenye viwanda waliofanya kazi vizuri. Nawashukuru sana. Lakini kwa vile ni mara yangu ya kwanza kukutana na ninyi rasmi, nitakuwa nimekosa shukrani sana kama sitaanza na kuwashukuru kwa jinsi mlivyoniwezesha kwa kunipa kura nyingi na kuwa rais wenu. Ninawashukuru sana kwa sababu ni ukweli usiopingika kwa ninyi watu wenye viwanda mlinipa kura, lakini pia wafanyakazi wenu ambao mmewawezesha wakaajiriwa kwenye viwanda vyenu, na katika takwimu za haraka haraka, katika walio ambao ni rasmi ni karibu mmeajiri watu 200,000, na kila mmoja ambaye ni rasmi naye ameajiri wengine kama watano. Kwa hiyo unaweza ukakuta karibu watu milioni 1 wanafanya kazi katika viwanda mnavyovimiliki. Kwa hiyo nina uhakika kwamba nilipata kura zaidi ya milioni 1 kutokana na ninyi wawekezaji wa viwanda. Kwa hiyo ninawashukuru sana, na ukijumlisha sasa wale nao wameoa, wana watoto, unaweza ukajikuta kura zote nilizozipata zilitokana na watu wenye viwanda. Kwa hiyo napenda nichukue nafasi kuwashukuru sana kwa kura nyingi mlizonipa ambazo zimeniwezesha mimi kuwa rais. Nataka niahidi tena mwanzoni kabla sijamaliza, sitawaangusha, niko pamoja na ninyi katika kulinda maslahi yenu kwa ajili ya maslahi mapana ya taifa letu la Tanzania. Ndugu zangu viongozi na wanachama wa CTI, mtakubaliana na mimi kwamba tangu kuanza kwa karne ya 21 tumekuwa tukisikia na kusoma taarifa mbalimbali za kusifu bara letu la Afrika, na uchumi wa Afrika umekuwa kwa kasi. Kati ya nchi 10 ambazo uchumi wake umekuwa kwa kasi, nchi 7 zinatoka Afrika. Kwa hiyo tunaweza tukatamka kwamba hii ni karne ya Afrika. Bahati nzuri, moja ya nchi ambazo zinasifiwa kwa ukuaji uchumi wa kasi, mojawapo ni Tanzania. Sisi kama Watanzania na Waafrika tunapaswa kujipongeza. Lakini wakati tukijipongeza, lipo swali la msingi ambalo sisi sote tunapaswa kujiuliza. Je, mambo gani yametufanya uchumi wa Afrika kuonekana unakuwa kwa kasi? Nini hasa kimebadilika kwenye nchi yetu? Ukiangalia kwa jicho la makini utaona kuwa hakuna mabadiliko makubwa sana yaliyofanyika. Ni kweli hali ya amani na usalama imeimarika kwa kiasi kikubwa barani Afrika. Aidha, kwenye baadhi ya nchi ikiwemo Tanzania kumetokea ugunduzi wa rasilimali mbalimbali za thamani ikiwemo mafuta ya gesi, madini mengine ya thamani na kadhalika. Ukiondoa mambo hayo, bado nchi zetu zinategemea kilimo kama uti wa mgongo wa uchumi wetu. Na kwa Watanzania wanategemea kilimo. Mchango wetu kibiashara duniani ni chini ya 5%. Aidha, tunaendelea kuuza bidhaa ghafi Kwenye soko la dunia na hivyo kufanya wastani wa mchango wa sekta ya viwanda kwenye pato la taifa kwenye nchi nyingi za Afrika kuwa chini ya asilimia 15. Wakati wastani wa mchango wa sekta ya viwanda kwenye nchi zilizoendelea ni kati ya asilimia 40, ni kati ya asilimia 30 hadi 40. Sisi kama Watanzania na Waafrika hatuna budi kubadilisha hali hii. Tunao wajibu wa kuhakikisha rasilimali tunazo na tunazozitumia tuweze kuzitumia vizuri. Tukumbuke kuwa baadhi ya rasilimali tulizonazo hazitadumu milele.